Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimekamilika katika uwanja wa Taifa na tunaweza kuona Yanga akiwa ametangulia kwa ushindi wa goli 1-0.
Kamera close.
Ni moja kati ya mechi ambazo tukiangalia kwa dakika 45 zina utata utata mwingi.
Yeah, zina utata, lakini tukiuzungumzia mchezo wenyewe ulivyokuwa, ni mchezo ambao tumeshuhudia taswira zake nyingi. Kwanza Yanga walianza wakiwa kidogo, walianza kwa kasi ya chini, na ndio maana unaona kwenye dakika takriban 10, 12 za mwanzo kuna nyakati ambazo Ruvu walituaminisha kwamba huu mchezo ungekuwa wazi, na hata James alikuwa anasema kwamba it's an open game. Ruvu alikuwa anapata nafasi. Yanga tatizo lao lile lile tuliloliona kwenye mechi dhidi ya Simba, walikuwa wanaacha nafasi nyingi sana ambazo wachezaji wa Ruvu walikuwa zinawapa fursa ya kumiliki mpira, lakini walikuwa hawatengenezi nafasi za kufunga. Lakini baada ya hapo tunaona kwamba Yanga wametambua kwamba huu mchezo ni wa kwao, wameanza kutawala, japo hawajashambulia kwa ile force ambayo tumezoea Yanga wakiwa nayo kwenye mechi kama hizi, ambapo sasa hivi wangekuwa washafunga goli mbili au tatu, kwa sababu probably labda wanacheza na baadhi ya makovu ya mechi ya Jumamosi. Hicho ni kitu ambacho hakikwepeki, lakini tumeshuhudia Ruvu wakiwa hawako mchezoni kwa kiasi kikubwa sana, pamoja na ukweli kwamba Yanga hawajaweza kutumia nafasi zaidi na wameweza kufunga goli kwa penalty peke yake, lakini walistahili kuwa mbele.
Hebu tuangalie goli la Chirwa ambalo limekataliwa.
Ongeza sauti.
Mimi najaribu kuangalia tatizo ni nini hasa kupelekea kwa lile goli kukataliwa. Ni kwamba ni offside, ameunawa maana baada ya kukataliwa pia akapewa na kadi ya njano. Jeff, James, alafu tutakuja kwako Jeff kuuliza swali moja.
Ukiangalia mwamuzi yeye anaweza labda akawa na maelezo, lakini sisi kwa kwetu huku na kwa kuangalia replay zile picha zinaonyesha kabisa kwamba alikuwa kwenye position ambayo hakuwa offside, kwa sababu alikuwa katikati ya watu, lakini kutokana na jinsi mpira ulivyokuwa unazidi kwenda inamaanisha yeye alijiweka yes.
Hakuwa offside ya. Na wala hakukuwa na ishara yoyote kutoka kwa assistant referee.
Kutoka kwa assistant referee, lakini mwisho wa siku ni mwamuzi mwenyewe ndio ameamua kwamba si goli, na hiyo ndio iliyopelekea hata zile hasira, labda tunaweza kusema, angalia movement, angalia alipokuwa Chirwa, angalia nafasi ambayo amefunga goli.
Na labda kwa engo hii ni vigumu kuona, tungeona kwa engo ya pembeni ile ambayo bado sio, kwa sababu anaonekana Chirwa yuko nyuma, anaonekana yuko mbele ya mabeki.
Lakini bado Jeff, hata kama tungeangalia kwa engo ipi, bado Damas Makwaya yuko nyuma tofauti kabisa nani.
Tuje kuangalia uwezo wa mchezaji kama Hassan Kessy leo hii, tumwangalie Chirwa sasa hivi anaonekana amebadilika, pamoja amepewa kwamba kadi nyekundu, imeonekana zile yellow card imemtoa mchezoni. Na tuje kuangalia kasi ya Msuva.
Na mimi kwa mtazamo wangu nahisi kwamba mchezo ulivyokuwa unaelekea mwishoni, mwamuzi Amada kidogo amefanya maamuzi ambayo hayakuwa sahihi kwanza, kwa sababu kwanza ukiangalia ile aina ya goli ambalo limefungwa, alafu then akaja wakarushiana labda maneno na mchezaji Chirwa akaja akampa ile yellow, lakini ile bado yule Chirwa kwenye ile reaction ya pili ambayo ilisababisha yeye autupe mpira kwa ghadhabu, bado alikuwa yeye ndo kauwini mpira akaupitia mpira mbele ya mtu.
Kadi ya
Sasa mwamuzi akawa labda ni ile slow. Mimi kwangu ukimtajia Amada Simba ni moja kati ya waamuzi ambao kasi yao, kama mchezo unakuwa na kasi sana, mara nyingi zile 10 yards anakuwa anashindwa kuzimudu. Kwa hiyo labda unaweza ukasema angalia hii position ya mwamuzi Jeff, unaweza ukaona hata ili goli sehemu aliyokuwepo ilikuwa ni mbali sana kwa kisi kwamba kuona vile, kwa sababu pale alikuwa anatakiwa aamue labda ni lineman ambaye atakuwa ameona kama mtu amezidi ama vipi, lakini hakukuwa na kiashirio kutoka kule.
yeah. Na tuliona kwamba baada ya ile goli kufungwa linesman kama aliondoka, alikuwa anaelekea
Yes, aliyekuwa anaelekea katikati, lakini yeye aliyekuwa mbali akatoa decision kwamba ni offside. Lakini bado ukirudi kwenye mchezo wenyewe, mimi kwangu natazama kwamba kama Ruvu Shooting hawakuwa na plani imara, wao waliweza kuwasoma labda Yanga wana weakness hizi hizi na hizi, lakini hawakuweza kuzipitia strengths zao. Na wakumbuke kwamba Yanga imebadilika, si Yanga ile watu watano kwenye kikosi, it's obvious ni nusu ya timu imebadilisha watu.
Nimeuliza swali hapa leo tumemwona Kessy ameanza kwenye kikosi cha kwanza. Mkiangalia uwezo wake na game hii jinsi inavyokwenda, lakini pia mtu kama Chirwa kila game sasa hivi anaonekana kwamba ameweza kubadilika na anachezesha timu na kuna nafasi.
Yeah, Hassan Kessy ameleta kitu tofauti kwa sababu nafikiri moja ya vitu ambavyo vimesababisha Juma Abdullah aondolewe kwenye kikosi cha kwanza kiukweli ni performance yake ambayo imekuwa imeshuka tangu aliporudi kwenye majeraha. Kumbuka majeraha aliyoyapata kwenye mechi ya mwisho dhidi ya Azam, aliporejea alionekana kama uzito umemzidi na ile kasi yake ambayo anakuwa nayo.